Sasa bwana, kuna hekaheka moja ambayo jana nimeenda, ni mbali kidogo huku Madale mwisho huko kuna njia kama unaenda Goba. Parefu kidogo ndo ambako nimeenda, ambako kuna mama alikuwa ameenda kumfuata binti yake, ambaye binti yake huyo anaishi na mjomba wake. Yani anaishi na kaka wa mama. Na kuishi mjomba kabisa.
Mjomba kabisa yani.
Yani kama wanaishi kama mke na mume.
Eh?
Ehe.
Mtu na mjomba wake.
Mtu na mjomba wake. Yaani jana nilikuwa na mama mzazi, nilikuwa na madada, nilikuwa na bibi na shangazi na mjomba mwingine kwa ajili ya kwenda kumtoa yule mtoto nyumbani kwa mjomba wake. Kwa sababu kile kitendo mama kama mama mzazi kinamuumiza, kinamuuma sana kuona kwa nini mtoto wake amezaa na mjomba wake. Na huyo mjomba Wamezaa tena watoto wawili.
Wamezaa?
Mambo alana.
Mbona wamechelewa?
Wamechelewa nini sasa?
Kuwafuata ndo wameenda jana?
Yani baada ya mama sasa kukaa, mama anaumwa kila siku, mama pressure, mama mawazo, mama anajisikia vibaya, mama hali akashiba, mama hana anachokifanya, anamfikiria mtoto wake. Mama katoka Kigoma hivyo ninavyokuambia. Mama katoka Kigoma kaja kufuta ndugu zake hapa, anasema jamani, hapana, nimevumilia, nimeshindwa. Naomba nikamchukue yule mtoto wangu. Kitu anachonifanyia kakangu mimi sijakipenda, na jambo analolifanya mwanangu mimi silipendi, linaniumiza. Kwa hiyo ndio jana kuchukuzana na ndugu mpaka pale. Huwezi kuamini Husna, tumefika pale. Jamani, yule mama kitu cha kwanza ni kulia baada ya kumuona mwanae analea watoto ambao sasa ni wadogo zake, sio tuseme ni watoto wake, kwa sababu huyo mjomba alishafiwa na mke wake. Umenisoma vizuri?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo mjomba alikuwa mgane.
Ehe. Lakini mjomba yeye hata kama alikuwa hivyo, yani mama mwanae alikuja huku da kwa ajili ya kuja kutembea tu kwa mjomba wake, lakini mjomba akajifanya kumwambia mama kwamba muache akae angalie ndugu zake. Kwa hiyo mtoto amezaliwa mwaka 95, huyo msichana amezaliwa mwaka 95, lakini sasa hivi ana watoto wawili na ndo anaishi kinyumba na mjomba wake na hana wasiwasi. Alafu ni mjeuri kabisa.
wasiwasi unao wewe
Yaani wasiwasi tulikuwa na sisi.
Yaani wasiwasi mnaonyesha.
Yeah. Hana wasiwasi na ujeuri juu nao. Kwa hiyo tumefika pale, dada yake anamwambia nani, anamwambia mamake mdogo, mama mdogo muulize wewe mwanao watoto wanane wanaokaa nao hapa.
Watoto ni wanani?
Na ndio maana mimi huu ni uzinifu usio kwa
Hao waliokuwa anao watoto wa Halima ni wanani?
Huwezi kunidharau kwa sababu hujui ni kule mbinguni. Utashangaa uko jehanamu. Alafu utaniona nitakapokuwa Nakwambia sasa wewe
Anaenda mbinguni, anaenda mbinguni.
Yaani makanisa unajua anadanganya. Anaweza akafanya uzinzi afu akafika mbinguni.
Sio uzinzi,
Unafikaje huko mbinguni?
Maelewano hapa.
Hao watoto ni wa Mungu. Mungu ndio amewaweka.
Hao watoto ni wa nini?
Huyu kazaa na babako ujue. Kweli babako anaweza kafanya hivyo mimi. Wewe utaoa huyu wangu. Baraka.
Alafu tumekuja
Jiulize mwanangu mdogo wangu.
Huo nini?
Usiondoke Baraka, jiulize. Unaishi vipi mdogo wangu? Mwache. Jiulize maisha gani? Mtoto anakusoma. Baraka, tunaelekea wapi? Mjomba anazaa na Halima. Kweli mdogo wangu. Mchana mkubwa tunaumia. Wewe umefika huku. Kesho utazaa na nani? Baraka, fikiria una uchungu na mimi sasa. Kuna wini kesho.
Umekuja
Sisi tumekuja kwa mwafaka, tunataka mwafaka. Yeye anatuambia kitu tumepeleka maneno ya umbea. Kuzaa na mjomba nao ni umbea.
Zogo.
Zogo hapo wakati ya madada sasa na huyo msichana kumwambia kwamba ulichokifanya sio kizuri na nini, madada mpaka wakawa wanalia kwa kitendo ambacho amekifanya mdogo wao cha kuwa na mjomba wake, maana wanaishi kinyumba kama mke na mume. Sasa mimi nikawa nashangaa, namuuliza hivi kweli kabisa wewe umeweza kuzaa na mjomba wako na mnaishi wote? Wewe huoni kama ni ajabu?
Ni ajabu ndio, lakini imetokea, nifanyeje? Nijiue? Kujiua ni dhambi, ukijiua unaenda motoni. Kwa hiyo nijiue au?
Sasa kwa nini bado umeendelea kukaa naye? Wewe usiondoke
Kwa hiyo nianzishe maisha, nitaanza vipi?
Alafu ingekuwa ni bahati mbaya labda mara moja.
Nitaanza vipi? Nimeenda huko Kigoma, watoto wanalia, siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nifanyeje? Tulieni basi, towaleta. Acheni niibebe. Acheni niibebe. Mungu ataitua. Mungu anasamehe kila kosa. Nakwambia Mungu anasamehe. Watu wameua, watu wameua, watu wameua, lakini Mungu amesamehe.
Sasa wewe si uondoke basi, ishatokea, si uondoke kwa mjomba wako.
Nakwambia. Mungu, tutakutana huko mbele ya safari. Hapa tunapita tu.
Tunapita, mtu kijitia kujinyonga unaenda jehanamu.
Ujinyonge kwa nini?
Rudi nyumbani basi, wachane na haya maisha.
Narudi.
Rudi na mama huyo.
Narudi, ndio. Narudi, nimekataa.
Tuondoke Halima, acha hivyo kutunani ndugu yangu.
Narudi.
Halima. Halima kumbuka. Sasa ndo alijifungua yuko anahudumiwa na mjomba wake.
Sasa sikiliza kwanza. Kutubu ni kulazimishwa au ni moyo wa mtu unakuwa na kwanza mnajua niko vipi na Mungu.
Kwa maana hiyo wewe umempenda mjomba wako, kwa hiyo huna habari ya
Sasa sikilizeni, kama nimempenda, sikiliza, kama nimempenda, kama sijampenda, umefungua moyo wangu, umeangalia.
Sasa kwa nini unaishi naye?
Umeangalia
Mama yako anaumia tofauti na wewe, hata kama ukitubu bila mama yako kunyoosha moyo huyu ni kazi bure.
Haya ndio, nimekubali, inaeleweka.
Na moyo wa mama yako Halima.
Inaeleweka.
Nyoosha
Inaeleweka jamani, kelele sitaki. Kelele.
Ondoka basi, nenda kaishi zako mwenyewe, achana na mjomba.
Kelele. Kwa nini mnakuja kupiga kelele hapa ili iweje?
Hapa kwako na mimi ni kwangu, wewe kwa mjomba na mimi kwa mjomba. Kwa hiyo
Yeye sio kwa mjomba, yeye kwa mumewe.
Wewe kwa mume wako, mimi kwa mjomba wangu. Umeelewa? Wewe uko kwa mume wako, mimi niko kwa mjomba wangu.
Hayo ndio yaliyowaleta, si ndio?
Nyoosha
Watoto wawili na mjomba wake.
Watoto wawili na mjomba wake, na bado jana ndo mamake ameenda kumfuata mwanae kwa sababu mama hajisikii vizuri kiukweli kwa hili lilotokea. Lakini kama ulivyosikia majibu ya mtoto, dada mtu akawa anaendelea kumwambia kwamba haiwezekani, lazima tuondoke wote hapa leo na mama.
Unaona ajabu, imeshatokea. Yaani unashauri vipi? Achana naye. Sasa kama unaona ajabu ndio imeshatokea hivyo. Unaona ajabu imeshatokea. Sasa yani unashauri vipi?
Achana naye.
Na achana naye.
Huwa uyaone ndo nayaona.
Ndio unayaona.
Huwa uyaone. Nilikuwa nasikia. Anaishi na mjomba wangu kabisa na amezaa naye watoto wawili.
Kwa mamake
Cha kusema nini? Halima aondoke aende Kigoma, acha katuzalilisha. Akimzalisha mama mdogo ametuzalisha na sisi ambao mama mdogo analalamika tupo tunafanya nini kitu gani da hapa? Halima unatuzalilisha, sio mama yako umetuzalilisha hadi sisi Halima. Huyu aondoke. Mama mdogo tuondoke, si mimi nimeacha watoto nyumbani.
Na huku mbali.
Na huku mbali. Kama tunaondoka na Halima, kama anabaki au unabaki unamsubiri mkwe aje. Haya.
Twende.
Tuondoke.
Mkwewe tena.
Kama utaondoka na mama au kama utabaki.
Nilikaa leba muda wa siku 4, uchungu haujakata. Nusu kuingia teta. Vaa nguo twende. Leba siku 4, uchungu kuanzia Jumanne, nilikuzaa Ijumaa muda wa saa 9 mchana. Twende.
Naenda. Umeandaa kitu ambacho naenda kukifanya ambacho kitanipa pesa ya kuwasomesha hao watoto.
Watoto hawana kwao. Hawana kwao.
Siwezi kama wewe unasema kwamba nikufate wewe mama yangu na hawa ni watoto wangu, utawaachaje? Kama wewe umeshindwa kuniacha mimi nitawaachaje hao watoto?
Nikuache wapi? Nikuache wapi?
Nasema mimi nitawaacha wapi hao watoto?
Twende nao. Mama, chukua na wajukuu zako.
Sio ni kuondoa kwenye huu moto. Hii ni laana.
Ni kweli.
Kuondoa kwenye hili shimo. Hili ni shimo Halima mdogo wangu. Ondoka kwenye hili shimo. Nakuomba.
Nimeshakusikia.
Umenisikia mdogo wangu?
Nimeshakusikia. Nimeshakusikia kabisa zamani,
Tuivunje hii laana isiendelee.
Nimeshakusikia.
Tuivunje baraka, laana isiendelee.
Baraka na husika nini huyo? Mbona
Upo hapa? Mambo bado yanaendelea.
Haya
Naona baridi.
Unajua kama nilishawahi kwenda kule afu nimerudi.
Sasa cha kufanya wewe mtoto wako nenda kule.
Hebu nipe kwanza hapo hela. Wewe una uchungu, nipe hela kwanza hapo niende nikaanzishe biashara.
Nikupe shilingi ngapi kaanzishe biashara? Nikupe shilingi ngapi?
Leta milioni.
Inabidi babake hao watoto akupe milioni ukaanzishe biashara Kigoma.
Kama hana.
Huyo mjomba wewe akupe hela ukaanzishe biashara.
Kama hana.
Hana vipi? Mtu mnaishi hapa hana hiyo vipi?
Ndio hana, ndio maana naona hakuna hata milango hapo kwenye nini kwenye madirisha hakuna milango.
Kwa hiyo uondoki kwa sababu ya watoto, unalea watoto wako na mjomba.
Bela angezaa hapa.
Tumeshaelewa jamani, tumeshaelewa.
Ndio msikie mwelewe uchungu, ondoke na mama ana uchungu. Tutaikaje watoto wetu sasa? Nina wini kesho nakufa, nitamletea nini wini? Nitamletea wini hawa watoto mimi? Nitaishi miaka mingapi mimi jamani? Nitaishi mpaka lini jamani mama yangu mie? Nategemea anafanya hivi, nitapeleka watoto wangu wapi mimi? Sina baba, sina mama. Mbona baba ndo mama, nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi jamani? Nitafanya nini msiba?
Ni nani sasa yeye analia?
Huyo dada mtu anasema anaweza kaleta kwa watoto wake kwa
Msiba mkubwa huu.
Ni kitu gani alichofanya mimi?
mjomba.
Na watoto nitawapeleka wapi? Wewe mwenyewe nitakuogopa kwa sababu mnyororo leo nipo.
Sasa mama uondoke.
Nitaishi vipi mimi?
Uondoke.
Maisha gani nitaishi vipi?
Unabaki.
Nitapeleka wapi watoto?
Sasa nikiondoka,
Labda wewe fanye hivi.
Wewe utafanyaje mama? Utabaki hapa.
Wewe ubaki.
Umsubiri.
hata nikibaki ujeuri nimeshauona, hata nikibaki ndo sitasikilizwa bila ninyi kuwepo tukafanya kikao.
Ni kweli.
Anakung'ata, mkimbie njoo mwanangu.
Hata nikibaki wataninawa, wataninawa.
Kwa bora tu uondoke. Bora tu uondoke mama.
Mshikeni huyo asikimbie. Mi niko kama mama yako, usiondoke. Unajua nimeingia hapa kwa gharama gani? Unajua nimeingia hapa kwa gharama gani? Wewe unajua nimeingia hapa gani?
Njoo msikilize mamako. Msikilize tu mamako, msikilize.
Nani anaondoka? Nani anaondoka?
Ndani. Unajua nimeingia hapa kwa gharama gani? Ingia ndani, ingia ndani, nakwambia ingia ndani.
Hapo hapo yule binti alikuwa anaondoka baada ya kuona sasa ndugu zake wengine wanalia, ndio kama hivyo maneno anaongea mama naye anaongea maneno yake kwa uchungu, kwa hiyo akaanza kama vile kuondoka, kuchukua wanaye kuondoka. Ndio mama akasema mshikeni, hakuna kuondoka. Ndio hapo watoto wake, ehe.
Na hao watoto wanaolia ndo watoto wa mjomba.
Ndio hao watoto wa mume wake ambaye mume wake ndio huyo mjomba.
Mjomba.
8.